Bana, kwa hiki ambacho amekifanya mwanadada Kajala Frida, wengi tukimfahamu kama Kajala Masanja, ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, kinaonyesha wazi kwamba mwanadada Kajala ana nia na anataka kurudi kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW, wengi tukimfahamu kama Rajabu Abdulkaal, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1994 na ilikuwa ni siku ya tarehe 15 ya Machi. Kwa hiyo Kajala anamzidi mtu mzima Harmonize takriban miaka 14. Pale penye mapenzi ya kweli waga yachagui wala mapenzi hayana umri. Hii inadhihirisha wazi the way ambavyo Kajala anahitaji kurudi kwa mtu mzima Harmonize. Na kikubwa, kama ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, taarifa ambayo tulikusogeza nayo hapo mwanzo ni kwamba kupitia dada yake na Harmonize, dada wa Iyale ambaye anafahamika kama Ramata, ndiye mmoja kati ya watu ambao walitumika kuwaunganisha Harmonize pamoja na Kajala, na this time around ndiye mtu ambaye amewaunganisha pia. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Kajala ni mjanja sana. Ameona kurudi kwa Harmonize hivi hivi haitafaa. Anamhitaji Harmonize kwamba aoneshe nia ya kuhitaji kwanza, kama anamhitaji kwa muda mwingi, na afanye kila kitu ili jamii isije kajua kwamba Kajala alirudi kwa Harmonize kizembe. Sasa this time around imeweza kudhihirika wazi wewe ambavyo Kajala anatamani kurudi kwa Harmonize, na kinachofuatia huenda anaenda kuomba msamaha na tunakuja kuona the way ambavyo kila kitu kinaweza kuhappen. Nataka nikusogeze na story nzima kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize this time around, lakini mtazamaji wangu nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Utayafanyeje sasa? Utandropshia maoni yako ya comment section mwishoni mwa video hii, lakini usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Kuwa utakuwa wakati watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Pia kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza pia atabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na kama kawaida yetu Elly Media tutakuwa tunakuletea ma entertainment yote yote makali ambayo yanafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata hapa Elly Media, tutakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na yale maunyama yote makali umekuwa ukiweza kuyapata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Kajala kutokana na zile chattings ambazo zimevuja, japo yeye kama yeye ameweza kukana na kusema sio chatting zake, zinadhihirisha wazi kwamba anahitaji kurudi kwa mtu mzima Rajab, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye alijiunga na record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na baadaye mwaka 2019 akajiengua kutoka katika record label hiyo kabla ya kuanzisha Konde Music Worldwide. Akajiondoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang Sio Zee, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita na Diamond Nyange na majina mengi kibao. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinaendelea ku happen, lakini nategemea usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Maoni yako yatakuwa ni muhimu kabisa kwenye comment section. Bana, kama nilivyokuambia kwamba mtu mzima Sudi Brown, Sudi Breeze ambaye pia ni mfanyakazi wa Clouds Media Group kwa maana ya CMG ameweza kuvujisha zile chattings ambazo zinadaiwa kwamba ni chattings za Kajala pamoja na mdada ambaye inasemekana yuko karibu na Harmonize, kutokana kwamba kwenye chatting hizo anaonekana akimuita wifi. Chatting hizo sitaweza kusogeza nazo kutokana na kwamba mtu mzima Kajala mwenyewe ameshathibitisha kwamba zile sio chatting zake na amezikana, na kikubwa tuendelee kusubiri kama zitakuwepo chatting za kweli, lakini kikubwa ambacho inabidi ni kusogeze nacho, tena kusogeze na ujumbe ambao ameuandika mtu mzima Sudi Brown, Sudi Breeze, baada ya Kajala kuwa amemdondoshea povu zito na amemuhitaji aweze kufuta posti hizo au chatting hizo. Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Sudi Brown kaandika hivi: jamani nyie, nimekaa hapa nawaza mpaka natetemeka, uoga umenishika, moyo unanidunda kwa kasi sana. Najiuliza, hivi kuna muda mwanadamu unaweza ukawa na hela na zisikufai kwa lolote? Sasa hivi Konde Boy anasaka jibu lenye herufi tatu tu kutoka kwa Kajala yake. Yaani akiambiwa yes ndiyo itakuwa furaha yake kubwa na sio vibunda alivyonavyo. Maisha haya bana yako fair. Kajala anawindwa aseme yes na Kajala ameificha white, hataki kusema yes.
Viatu vya Konde havinitoshi, but naamini chini ya jua ipo siku atafanikisha hitaji lake. Back to the point. Kajala ameandika bonge la povu na kukanusha kuhusu text message nilizopost jana kuwa sio zake. Narudia tena, zile text message zilizokuwa zinahisiwa kuwa ni za Frida mwenyewe amezikana, ila jamani, hata mimi ule mwandiko nilikuwa kama naushtukia shtukia, kama unakuja unakataa. Aliyenitumia message hizo au basi. Kwa Kajala kuposti kama alivyoandika hapo juu, maana yake kuwa maneno yale kwenye message ni kinyume na moyo wake. Maana yake kuwa hatamani kurudi kwa moyo wa Konde. Kajala anasema Soudy Brown, kama sina umbea nikae kimya. Tanzania hii kunakosekanaje umbea? Tufanye siku moja imetokea amna umbea kabisa, nikaenda kushinda getini Madale na ukosaje? Hizo screenshot nilizozipata we acha tu. Nimefanya kumlipa snitch mzuri pesa nyingi. Anyways, since Kajala umekanusha sio zako, basi tuachane nazo tugange yajayo. We Kajala we, legeza moyo huo upate baraka za kupendwa. Umuhimu wa msamaha ni mkubwa. Msamaha ni nini? Kabla ya kujua maana ya msamaha, tuelewe kwanza maana ya neno kusamehe. Kusamehe ni kuahirisha au kuondoa hasira, chuki na kinyongo juu ya mtu aliyekukwaza na kukuumiza nafsi yako. Sasa tunaweza kuangalia maana ya msamaha. Msamaha ni kitendo cha kuondoa uchungu kwa manungunuko juu ya mtu aliyekukosea. Asili ya msamaha ni wapi? Au je, msamaha chanzo ni wapi? Huwezi kusamehe kama hujui mwanzilishi wa msamaha ni nani. Mwanzilishi wa msamaha ni Mungu kupitia amri iitwayo upendo. Asili ya msamaha ni upendo. Bila upendo mtu hawezi kusamehe. Msamaha hapa duniani unaletwa na Mungu kwa njia ya upendo. Afa akawa amemaliza mtu mzima Soudy Brown, Sudi Breezy. Baada ya kuwa ameandika hivyo, watu wengi wameweza kumdondoshea comment nyingi kwa comment section, wengi wakimsifu kwa kile ambacho amekifanya na wengine wakimhitaji Kajala aweze kudondoka ndani ya mipaka ya KMW kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo, kutokana kwamba ilikuwa ni kapo bora ya mwanadada Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Itimeka wa ngoma ya Bakhresa, moja kati ya ngoma ambayo aliandika rasmi na kuirelease siku ya tarehe 20 kwa ajili ya kumprize mfanyabiashara maarufu Said Salim Awadh Bakhresa. Ngoma hiyo mpaka anasema mitamboni imekaa namba 10 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Viewers zaidi ya milioni 4,800,000 pia zimeweza kuhusika, huku likes zaidi ya 28,000 pia zimedondoka katika ngoma hii ambayo ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 3.16, huku comments zaidi ya 3,200 pia zikiwa zinahusika kwenye ngoma ya mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutishia kinoma noma. Gara noma wasi baraka and said thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.